Mimi kwa majina naitwa Ilaluya Manase, kama vile mwenyekiti wa Association Kimbaseke Upendo, Amani na Maendeleo. Tuko hapa kwa ajili ya kuona kama mji wetu wa Baraka uko na matatizo ya uchafu mwingi. Tujitolea kwa hiari, hatulipo na mtu, umetujitolea kwa hiari ili kutoa uchafu mvile tu ya Baraka, na si kwa hiyo uchafu tu. Sasa yetu vile vile inachangia hata kuangalia wagonjwa mahospitali, na ndio maana tuko nao. Kisha hii mambo baadaye tutakuwa tunaenda kuangalia magonjwa mahospitali zile za serikali, zile za leta, kuangalia wale wenye wanagonjwa kwa hospitali hata ile kidogo kidogo. Na kia mwisho tunafika hata ku ma prison kuangalia wale wenyewe wanapata matatizo ya kufungwa, kubaasiste. Na ya muhimu zaidi yetu, mtu akishafiwa na kama ni mambo wetu, kwa watu wamwasiste kuona kama labda ana tatizo ya yule mwenye ule mfiwa unayo, japokuwa kama mtu anaweza kuwa na uwezo zaidi, lakini asili yote ile ya mtu kama anafiwa akosaki madeni ya bakiaka kwa namna ya gharama. Asie kwa hiyo tunakuwa tunasaidia kidogo kwa yule mfiwa wetu kulingana na kama ni mambo wetu wa ndani kabisa. Ina maana kuwa mambo wetu wa association yetu ailombe vitu mingi sana, ni kujiadhere tu $5. Ya pili tunatia $1 par mois na uwe actif kwa réunion zetu na upate carte ya membre ni 5000 francs. Basi vraiment ukieneza zile zote condition kwa namna yote ile, magonjwa, vifo vingine tunatoka tutakuassister bila tatizo. Makritike ama changamoto yetu tunakuwa na ngambo ya serikali, tunajua watu ma association ziko mingi na association zetu vraiment hazipendani. Watu wakifanya vizuri wengine wanaona vibaya. Kwa hiyo vraiment tuko vizuri, lakini association zingine kweli kwa watu wakosaki ma concurrent wako bon, lakini kulingana na hali yetu sisi hatujiachilie, tuko tu na tunatumika kulingana na hiyo, tunatumika kwa hiari. Tungependa labda support ya serikali tusupport, kama unaona tuko na majembe hapa ni yetu sisi wenyewe binafsi tumenunua vipawa mapioshe manini. Kwa leo tumeshukuru sana tulitembea hapa kote, tulitembea na saa kwa leo tuko hospitali ya leta, tukawaambia kama wanaona ke tunakuwa wakati wa kipwa, wakati ya kipwa vumbi inakuwa mingi, mahoma kila kitu, wakaona kisi tuko vraiment tuko tunafanya tunajitolea, lazima tuweze bakia vile vile bure, magonjwa ya mahoma, malaria za kutokea, na tusaidie boîte mbili za cache-nez, mkila boîte mko 50 cache-nez kulingana na ile hali ya vumbi. En tout cas tulishukuru sana kwa hiyo hospitali ya leta, tunaona kama leta inaweza kutusupport. Bon, tunaweza jaribu mingi, lakini kulingana na watu kama wangali wanaanza mwanzo, kwa sababu kulomba vile watalomba, lakini sasa tunaona hapa hivi kila mtu haiko analeta jembe yake kwake kunyumba, analeta pioche yake kwake kunyumba, analeta kibao kwake kunyumba. Tunaweza kupenda vraiment tusaidie hiyo, tupate hata brouette moja tatu, tupate hata kibao hata 20, tupate ile pioche hata 20, tupate zile jembe hata 20 na vinginevyo. Sababu na wakati tunatosha ile mapoubelle il faut ende itiwe mfasi zingine na inapaswa kubebewa na ile brouette, kisha brouette mnamwanga mtu mwingine. Ingelikuwa eti kama kuna uwezo zaidi tukipata hata basi hata ka 3 pneus pour que wakati tunatosha ile mapoubelle tunatia mule 3 pneus, 3 pneus inapeleka eneo yetu tupewa na serikali inakuwa na mwanga ile budongo.
Mimi ni Prince Saidi, niko mkaaji wa quartier Matata, na tunafurahi sana na hii kazi ya Association Kimbaseke kwa kufanya usafi. Kifurahia sana hii mradi ambao Association Kimbaseke ilifanya, na pamoja en particulier na vile yote ya Baraka yote na watu wote kabisa wanasikia fier na kujisikia kweli mwingine iko nenda natakata kidogo. Wale ambao walikuwa wanasema Baraka itakati, leo tunaona hii association iko inaingia kwa quartier, inaingia kwa avenue, inaingia fasi yote, inaingia fasi yote kwa kufanya usafi.
Kwa majina naitwa Olivier, naishi Kalinga lakini natumikia hapa Kujeteme. Nashukuru grupu ya Kimbaseke kwa kutusaidia usafi mbalimbali wa mji. Shukrani sana pia kwa wakubwa wenyewe wanasimamia Baraka kwa kupatia nguvu Grupu ya Kimbanseke kufanya kazi yake bila tatizo yoyote kwa muji wa Baraka. Asante sana, nawashukuru sana grupu Kimbanseke kwa kazi yenu, kwa kutusafishia muji mara kwa mara. Asante sana.